Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumapili tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri hili hapa kila siku tunapokutana hapa asubuhi na mapema napokusogezea vichwa vya habari mpenzi mtazamaji ambavyo vimejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Jumapili hii hapa ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika vichwa hivi hapa vya habari ambavyo nimekusogezea siku ya leo ya Jumapili, mpenzi mtazamaji, na kama ndo siku ya kwanza leo naingia hapa, basi unaweza ukajiunga na channel yako hii hapa kwa kubonyeza neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na usiache kubonyeza alama ya kengele, basi utakuwa tayari umeshajiunga vizuri, kwa sababu hiyo alama ya kengele kuna kitu cha kengele hapo kitakuwa kinakusaidia wewe kukuamsha kwamba tayari Mkatavi tayari niko hewani na nishakusogezea vichwa vya habari mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida naanza na magazeti ya michezo kama unavyoona kabisa hapo mpenzi mtazamaji, ni Simba ndo wanatawala katika magazeti ya michezo siku ya leo, na anaotawala zaidi ni Kagere kama unavyomuona hapo Kagere Chongo huyo anahakikishia watu kwamba jicho lake moja linaona vizuri kiasi kwamba anatupia mabao kama kawaida. Na habari picha kama unavyoona hapo, washabiki wa Simba wanafurahia kabisa jinsi walivyowachinja Yanga. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia watu kimya, Kagere apeleka kilio Yanga, Kabwili noma, anakuambia hujuma ushirikina vyatanda kila kona. Baada ya vitu kama hivi kutokea, mambo kama haya lazima yatokee kwa ushirikina, sijui hujuma, lakini mwisho wa siku watu wamelia tu. Mpenzi mtazamaji, hakuna cha ushirikina wala hujuma wala nini, kwa sababu ili soka lijaanza leo wala juzi. Kwa hiyo kama ushirikina na nyie si mnabidi mfanye vitu kama hivyo. Huu ndo mchezo mpenzi mtazamaji, anakuambia huyu ndiye MK14 bana, anakuambia hakuachi Kagere huyo, anakuambia vigogo vya Yanga vigogo wa Yanga waanza na ajibu kama unavyoona hapo ukurasa wa pili unaweza ukaisoma hapa habari vizuri. Katika ukurasa wa nyuma Mwanaspoti wanakuambia Ozil akomaa Arsenal, hataki kuondoka kizembe. Anakuambia hapa anakuambia Meddie Kagere wakati wa usajili mwanzoni mwa msimu Yanga walikuwa wakimkejeli kuwa ni babu aka Mhenga. Anakuambia Kagere hakuachi. Sasa anakuambia kipindi cha usajili walikuwa wanasema ni babu kwamba kashazeeka, lakini sasa ndo anaye awaliza Yanga kila dakika kama unavyomuona hapo. Na jana wanakuambia wamebadili staili ya ushangiliaji. Jana alikuwa anashangilia huku anatetema, wenyewe wanakuambia kwamba Kagere anatetema. Mpenzi mtazamaji, magazeti ya michezo hayo tuachane nayo sasa, tuingie katika magazeti ya Hard News. Tukutana na Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia Lugola aonya matumizi haramu magari ya polisi, anakuambia viongozi Afrika na ulevi wa kufinyanga katiba. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia hapo anakuambia Kagere tena, hapo anakuambia Lissu apasua makundi ya urais CCM. Hapo anakuambia raia wa Marekani afa maji Zanzibar. Pia anakuambia diwani afariki kwa kugongwa na lori. Hapa anakuambia Rais Trump atangaza dharura ya kitaifa. Pia anakuambia Chadema waibua hoja tatu nzito, anakuambia wang'ania ufisadi wa trilioni 2.4, wafichua madudu uuzaji wa korosho. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Na habari picha anaonekana hapa Tundu Lissu, wanakuambia anapasua makundi kumradhi mpenzi mtazamaji, makundi ya urais CCM. Haya, ukurasa wa nyuma nakwambia Sir Alex Ferguson kurudi Man United, hilo ni swali. Ukurasa wa 18 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia Kagere tena wanakwambia alichokifanya kwa Mwarabu afanya tena kwa Yanga. Kama unavyomwona hapo wanakwambia anatetema, wanakwambia Failuna Damas Matambo mbio za nyika. Sawa, tuingie katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakwambia Dr. Kalemani awacharukia wakandarasi, anakwambia Chadema sasa wanabwabwaja. Pia anakwambia waitisha Maandamano hewa ili wajiboost baada ya wakala wao wa mabeberu kugundulika. Anakwambia wamsahau Mbowe gerezani na kuanza kutumia ruzuku ya chama kuanzisha ziara ya kichochezi. Hapa anakwambia Lukuvi, tumetumwa na rais kumaliza migogoro ya ardhi, mifuko ya tende ya zua taharuki bahari ya Hindi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Anakwambia Simba hii sasa ni sifa, yamshushia kichapo alichompa Mwarabu Yanga. Anakwambia Kagere afanya yake tena. Anakwambia kapteni amtesa Yondani agoma kumpa mkono ajibu. Wanakwambia Shante sasa ataka mdahalo wa Maalim Seif Zanzibar. Anakwambia uchaguzi waahirishwa kwa wiki moja Nigeria. Anakwambia mashabiki Msimbazi roho kwatu. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Jamvi la habari katika ukurasa wa nyuma, habari picha kama unavyomwona hapo, anaonekana huyu hapa Kagere. Wanakwambia Kagere tena atimiza ahadi dhidi ya Yanga, awachapa bao 1-0 Taifa, abadili staili ya ushangiliaji. Sasa hivi sio abadili, ameongeza tuseme, kwa sababu sasa hivi bado anaweka jicho lake moja, lakini sasa hivi anatetema. Wanakuambia Kagere anatetema. Haya, twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia RC Pwani anika mbinu chafu sukari kutoka nje. Anakuambia mkuu mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amefichua kuwa kuna sukari kutoka nje ya nchi iliyokwisha muda wake inayotaka kuingizwa mkoani humo kwa njia ya panya na kuwaonya viongozi wa ngazi mbalimbali kuwa macho. Ukurasa wa 3 unaweza kuendelea na hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Hapo anakuambia Majaliwa atangaza vita dhidi ya mauaji nchini. Anakuambia waandamana kila kona kumshukuru. Wanaandamana kila kona kumshukuru Rais Magufuli. Hao ni wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wakiwemo wanachama wachimbaji madini mkoa wa Dar es Salaam. Wanakuambia wanaandamana kumshukuru Rais Magufuli. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Dalili 5 hatari ugonjwa wa kisukari kwa watoto. Afu hapo anakuambia huyu ndiye Kagere mzee wa kutetema. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Max apiga hesabu kujinasua mkiani. Hapa anakuambia King Kiki afunda wasanii. Anakuambia huyu ndio Kagere kama unavyomuona hapo, wanakuambia huyu ndio Kagere. Anakuambia Arusha watamba mbio za nyika taifa. Haya, tuingie katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi juu hapa nakuambia weekend mbaya kwa Yanga wikendi mbaya kwa Yanga yafungwa 1-0 na Simba uwanja wa Taifa. Wanakuambia mahubiri ya Jumapili. Je, unajua ni kitu gani kinachoweza kumvutia Mungu katika maisha yako? Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia mauaji ya ajabu yanavyoibuka na kupotea nchini. Anakuambia ufisadi na demokrasia, mambo yasiyokaa zizi moja. Anakuambia urembo wa mabilioni yaliyofichika nyuma ya lipstick. Anakuambia hoja mbili za Chadema za waibua wasomi. Pia anakuambia chaguzi ndogo tatu za tumia bilioni 12. Anakuambia Papa amvua ukardinali pamoja na madaraka kwa kubaka mtoto. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Makardinali sasa hivi yani mambo ni shida kabisa. Mwananchi wanakuambia Simba ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Tuende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia kwamba sababu 5 za wanaume wengi kutamani na si kuoa. Anakuambia Guardiola aomba radhi kumsugulisha benchi. Manchester anakuambia walioandamana kumpongeza JPM wakutana na chamoto. Wanakuambia waambiwa waache uongo pamoja na umbea. Mabango haya hapo katika habari picha wanakuambia rais wetu, uchumi wetu, madini yetu tuyalinde. Haya, Fatuma Karume njia panda TLS, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia hapa pampu za kukamulia maziwa watoto ni hatari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Guardiola aomba radhi kumsugulisha bench Matches wanakuambia Kagera asababisha simanzi Yanga. Kama unavyomuona hapo mzee wa jicho moja, alafu sasa hivi ameongeza kitu kingine kwamba sasa hivi wanakuambia Kagere anatetema. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumapili ya tarehe hii hapa 17 mwezi wa pili mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho tena Jumatatu asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako ya hapa Bab Kubwa ya Mkatavi TV.